Shalom, hii ni salamu za Jumapili ambayo unaitazama kupitia YouTube channel ya KKKT Diocese Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus, karibu sana tuwe wote. Mtazamaji, katika kipindi cha salamu za Jumapili tunapata nafasi ya kujifunza kwa ufupi tu mafundisho kutoka kwa mhubiri wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki nasi ibada hapo sharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu na wapenda. Vile vile tutakuwa na kipengele cha maswali na majibu, ambao maswali haya tutaweza kujengana, vile vile tutaweza kuimarishana kiakili. Endelea kuwa nasi, hii ni salamu za Jumapili.
Wonderful blessings as I share this presentation to you. It's been an awesome experience just after an encounter with God in our first and second service. I will appreciate the grace of God was so heavy in the church. We discussed on a profound subject that Jesus did present to his disciple as a principle of prayer from Matthew chapter 6 and the 6th verse, where he shows the importance and the significance of private prayer in your secret place, and that the revelation was so captivating that we were endorsed with an impartation that we really need a deeper, profound exercise of the spiritual discipline called prayer. Now, many Christians have not practiced it as it ought to be, but according to Jesus, he begins to reveal to us, if we spend more time in the presence of God, we'll have an experience that will be revealed in our public affairs or public life. It was such an exciting that most of the battles we fight in life are won in the secret place. All the challenges we need to confront outside, we can't overcome them until we humble ourselves and come in the closet. Seek the face of God in a secret place, and they reveal the manifestation in the openness. And this is why my call to every believer is to humble themselves and return to the secret place. There are things that you cannot attain outside the secret place. They can only be attained and accessed through a private seclusion or complete withdrawal from the system of the world and a complete dependence on Christ, who is able to give you revelation concerning what you are facing, revelation concerning your victory, revelation concerning your deliverance in that presence. This is more significant for your spiritual growth, more significant for another level of impartation, even a shift in the things that you have desired. There's much principle that encouraged me in that passage that God who sees in the secret place will bless you in the open place. So in other ways, from my understanding, according to the Bible, Jesus communicates to us, trying to show us that our battles are fought and won on our knees. When we appear outside, it's a completion of what we have taken hold of in the private place. This is why there is a call for every Christian and believer to retain in the house and in the presence of God and have a spiritual intimacy with God, where He reveals your possibilities that are connected to your destiny. Stop walking by sight and start walking by faith, so that you can have a relationship that is based on revelation, not just mere information. This is exciting. If you need more of this, you can communicate with me and I'll be able to establish some facts on the power of prayer. God bless you. Amen.
Ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza jambo kutoka kwa mhubiri wa siku. Hivyo usiache kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook tunatumia @kkkt-dmp-usharika-wa-mbezi-beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @kkkt_mbezibeach. Hii ni salamu za Jumapili, endelea kuwa nasi. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni salamu za Jumapili. Sasa tukaungane na waumini wenzetu katika kipengele chenyewe cha salamu za Jumapili. Ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwenye mahubiri ya leo?
Kwenye mahubiri ya leo nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu ambavyo ili viweze kudhihirika ni lazima tuwe na ushirika wa karibu na Mungu. Na moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tuwe na karibu na Mungu ni maombi. Kwa hivyo tunahitaji sana kuwa na muda mzuri wa kusogea magotini pa Mungu ili kuweza kuzungumza naye kupitia maombi. Kwa hiyo msingi haswa wa mwanadamu kuzungumza na Mungu ni maombi. Na hilo ndilo ambalo nafikiri leo nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye hiyo.
Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao pengine hukuwaona wakishiriki nasi ibadani.
Mimi kwanza napenda kutuma salamu kwa waimbaji wenzangu wa kwaya kuu ya Mbezi Beach. Napenda kumtumia salamu dada yangu Hilda Mambali, yeye yuko Mbezi Makabe.
Na pia napenda kuwatumia salamu wazazi wangu wako Kilimanjaro.
Kikubwa na cha muhimu ambacho nimejifunza kwa leo ni kwamba katika chochote unahitaji katika maisha yako, kinapatikana kwa Mungu and in secret, katika maombi, na hicho ndio cha muhimu zaidi kuzingatia. Unapokuwa katika maombi, Mungu ana reveal kile ambacho kinatakiwa kuwepo katika maisha yako, hata kama sio kitakacho, lakini ni kile ambacho ni right katika maisha yako. Salamu ya kwanza naituma kwa dada yangu kipenzi yuko Sumbawanga. Salamu ya pili naituma kwa mama yangu kutoka Kilimanjaro Moshi. Salamu ya tatu kwa baba yangu yuko Mbeya.
Kwanza napenda kutuma salamu kwa kundi kubwa la vijana ambao hatuko nao hapa kanisani Mbezi Beach, ambao wanafuatilia kipindi hiki kwa njia ya mtandao, haswa wanaofuatilia kipindi cha salamu za Jumapili. Pili, nitume salamu kwa familia yangu binafsi, mke wangu na watoto wangu. Na tatu, kwa upendeleo nitume salamu kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana ya Diocese ya Mashariki na Pwani, Mheshimiwa kaka yangu Anania Nondole. Amen.
Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Hii ilikuwa ni salamu za Jumapili ambayo ulikuwa unaitazama kupitia YouTube channel ya KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumapili.